Tunazidi kumshukuru sana Penina kwanza kwa kutuamini ripoti ya leo na kutuletea mkasa huu ili tuweze kufikisha kwenye jamii. Na jana kuna mahali tulikuwa tumeishia. Ni furaha yangu leo tusogee mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa mkasa huu. Ndugu yetu Penina jana alitueleza maamuzi ambayo tayari wameshayachukua kutokana na changamoto ambazo anazipitia za yeye kupata ujauzito. Na Penina anasema, jamani, nisikie mimi na kueleza, lakini kupata ujauzito na kukataliwa na mwanaume na bado ukawa hujajipanga kwenye maisha na huna familia ambayo inaweza ikawa inakusapoti ni mtihani mzito sana. Sikia mimi nasema, usitamani ya kukute haya, ni mazito sana. Anayoyaelewa ni yule mwanamke ambaye amepewa ujauzito na kukataliwa. Unaona kama kila kitu kimeishia hapo. Haya yote Penina aliweza kutueleza. Nini zaidi Penina anachotueleza? Atafanya maamuzi gani? Karibu uweze kujifunza. Penina anasema, maisha ambayo nimepitia mimi kama Penina toka nikiwa na umri mdogo mpaka hapa nilipofika, naweza nikasema ni sehemu ndogo sana za maisha, naweza nikatamani mtu mwingine aziishi, lakini kwa sehemu kubwa maisha yangu sitamani kuona kuna mtu yote anaishi maisha ya kukataliwa. Ni magumu sana, hasa na wazazi, vile ambavyo walianza kuondoka moja moja na kuniacha. Sitamani kuona mzazi yote anamtoroka mtoto wake, hata kama kuna hali ngumu, hata kama wanaenda kwa waganga kudanganywa ya kwamba mtoto huyo ni wanuksi, ni heri uendelee kumshikilia mtoto wako. Penina anasema mimi nimeifili hiyo, nimeishi hiyo, nimeona maumivu yake. Penina anasema nilikuwa nasema kwa nafasi ambayo nimepata elimu itanirejeshea wazazi wangu, kama ambavyo kaka wa hiari alikuwa ananiambia, elimu itanipa nafasi, elimu itarejesha heshima yangu na kubadilisha maisha yangu. Nimejikongoja sana, lakini mwishoni sijafika. Ndoto zangu naona zinaishia hapa kama sitafanya maamuzi ya kutoa mimba. Niko katika wakati mgumu sana. Penina anasema kiukweli, pamoja na mengi niliyoshawishiwa, nilisikia sauti ile ikinikatalia kutoa ujauzito. Mimi nilisema kwa rafiki yangu, niko tayari kukabiliana na mapito mazito yaliyo mbele yangu, lakini siwezi kutoa ujauzito. Nilishafanya makosa, sitaki tena kufanya makosa. Mungu mwenyewe atanisamehe katika hili ambalo nimelitenda. Nitakubali kumlea mwanangu mimi peke yangu, lakini siwezi kutoa mimba kwa sababu siwezi kujua niliyembeba tumboni mwangu ni nani. Rafiki yangu akaniambia, uliyembeba tumboni mwako hata kama anakuwa mtoto maalumu kiasi gani, kwa sababu amezaliwa na mama mpumbavu, hana akili, mtoto wako ataishi maisha ya kipumbavu kama ya kwako. Hutampa elimu bora mtoto wako, hutampa chakula bora, hata lala katika malazi mazuri, kwa sababu hivyo vyote wewe huna ya kumpa mtoto wako. Nakumbuka nikalia kwa sababu toka nimegundua ni mjamzito na kukataliwa, mimi machozi tu yamekuwa ni sehemu ya maisha, yani nalia asubuhi, mchana, jioni. Nakumbuka rafiki yangu aliweza kuniacha hospitali. Nilichukua pesa yangu nikaenda mpaka kwa rafiki yangu, nikasema nitachukua mzigo, nitaondoka, nitaenda kumwaga kaka wa hiari, ikiwezekana nitaanza safari kurudi nyumbani, nitaenda kuitunza hii mimba. Mungu akinijalia nitajifungua, nitamlea mtoto wangu na sitamwacha kama ambavyo wazazi wangu waliniacha. Nitamlea na Mungu ndo anajua. Nilijipa moyo ndani yangu nikisema maneno hayo. Nilishika tumbo langu na kusema, mwanangu, inawezekana hata rafiki yangu anayoyasema ya kweli, nikashindwa kukupa yale ambayo yangekupeleka katika umaalumu ambao Mungu amekuleta nao duniani, lakini nitajitahidi. Nahisi kuchanganyikiwa. Nilienda na kuchukua nguo zangu na rafiki yangu akaniambia, wewe ni fungu la kukosa. Penina anasema niliweza kwenda moja kwa moja katika nyumba ambayo kaka yangu wa hiari alikuwa anakaa, mahali ambako nilikuwa na uhuru napo kama ambavyo nimeweza kukueleza, lakini kwa sasa hivi sina uhuru napo kwa sababu nimekuwa kama mgeni, sina funguo, sina nini. Nafasi niliyopewa nilishindwa kuitumia vizuri. Kaka wa hiari hakuwepo, sikuweza kumpigia maana nilijua anaweza akawa hataki kuniona. Niliamua kuketi pale. Niliketi kwa muda mrefu kweli, na kweli baadaye niliona gari inakuja, ni ya kaka.
Nikasimama na akasogea mpaka pale, akaniambia, vipi Penina, unasemaje? Nikaambia kaka, nimekuja. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia nimekuja kaka na jambo nataka nikushirikishe. Akaniambia sawa. Akaniambia ingia ndani. Kweli kwa sababu yeye mwenyeji alikuja, basi tukaingia naye wote ndani. Nakumbuka nilikuwa niko na begi langu. Akaniambia karibu, ingia na begi. Nakumbuka nikamwambia kaka, hapana, ngoja tu niliweke hapa kibarazani, maana sitatumia muda mrefu kwenye maongezi, nitatoka. Akaniambia haya basi, hata ukiliacha hapo sawa. Tukaingia ndani. Tumeingia ndani, kaka aliweza kunipa juisi ambayo alikuwa ametengeneza. Nakumbuka maisha haya tulikuwa tunaishi na kaka, tunatengeneza juisi, tunapika chakula kizuri, tunakula pamoja, lakini yote yamebaki kumbukumbu, yani kumbukumbu ambazo zitabaki hivyo siku zote. Basi niliketi, akaniambia mbona umepungua, yani kama sijakuona muda, kumbe ni juzi tu hapa. Nikamwambia kaka, ni kweli, yani nimepungua kwa sababu ya changamoto pia nazopitia za hapa na pale, lakini mimi nimekuja kaka, nikasema sio vizuri, nikafanya maamuzi ambayo nisikushirikishe. Akaniambia he, maamuzi gani ambayo umeamua kuyafanya? Nikamwambia kaka, yani mimi kama nilivyokueleza kuhusu yule mwanaume kaka hanitaki tena, yani nimejitahidi kadri ninavyoweza, naona imeshindikana, na pia kuna kitu nimekigundua kimeniumiza zaidi. Akaniambia kitu gani? Nikamueleza maneno ambayo aliweza kuniambia. Nikamwambia kaka, huyu mwanaume siku alinitafuta nikijua labda atakuwa ana jambo amelifikiria, amejirudi nyuma na kuona kwamba anakosea, lakini kumbe aliniita ili nisiendelee kusema kama ujauzito ni wa kwake, akiniambia kwamba mimi namchafulia sifa yake, namchafulia jina lake. Nikamueleza kaka, mwanaume huyu amenieleza, ameniambia hakuwa na dhamira ya dhati toka mwanzo kuwa na mimi, ila wakati wanakuja pale hostel wanamtoa yule rafiki yangu, mpenzi wake wa rafiki yangu alikuwa ananiona kama mimi niko lonely, niko mpweke mpweke, yani siko na company. Rafiki yangu asiponitoa, kwa hiyo mimi sina pa kwenda. Kwa hiyo ndo kama wakawa wanamwambia yule kaka sasa, yani awe na mimi ili anipe company. Na yeye anasema eti alikataa mara kwanza kwa sababu hakuwa amenipenda, lakini wakamlazimisha, wakambembeleza, ndo baadaye akakubali. Na rafiki yangu anasema eti baadaye alikubali, akasema eti ameshaanza kunipenda, lakini akawa ananiambia mimi sijawahi kukupenda hata siku moja, na hivyo vitu unavyoniambia sivielewi, nimeshakwambia sitaki connection yote na wewe, tulikuwa tuna have fun imeisha, kwa hiyo sitaki chochote. Na akanipa shilingi 100,000 akiniambia nende nikatoe mimba, kwa sababu yeye hatajihusisha kwa chochote kuhusu hiyo mimba ambayo nimeipata. Hapo nikazungumza, nikaanza kulia kwa sababu siku ya jua hayo. Kaka alipoyasikia akasema, jamani, ni huyu kijana ambaye ndo umekuwa naye siku zote, ambaye ndo umekuwa unapendana naye, ndo amezungumza maneno hayo? Nikaambia ndio. Sasa ndo rafiki yangu akawa ananishawishi twende tukatoe mimba ili niweze kurudi kwako kuja kukuomba msamaha na ili uweze kunipa nafasi ya kuendelea tena na masomo, kwa sababu sasa nitaendelea na shule kama kaka utakuwa umekasirika. Akaniambia ukitoa mimba kakako atakurudisha tena. Lakini mimi nilivyokubaliana naye tukaenda hospitali, kila nikiwa nafikiria hilo swala nimepata maamuzi ni bora nirudi nyumbani. Akaniambia unarudi nyumbani wapi? Nikamwambia tu nyumbani. Akaniambia wewe unaenda kuishi vipi? Nikamwambia hata sielewi. Akaniambia hakuna kitu kinaniumiza sana moyo wangu kama wewe Penina. Sijawa na furaha toka siku zile umeondoka kuishi hapa. Sijawahi kuwa na furaha kabisa, kwa sababu umekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Umekuwa ni zaidi ya ndugu kwangu. Lakini kitu kimoja tu ambacho kinanipa huzuni, yani kwa nini, kwa nini, kwa nini umeondoka na kwenda kubeba ujauzito? Nikamwambia kaka, hata sielewi. Sielewi kabisa. Akaniambia wewe kipimo cha mtu kukupenda unakipimaje? Mpaka ujiridhishe kwamba huyu mtu ananipenda, unakipimaje kwa uelewa wako? Huyu kijana kuhisi anakupenda ni vitu gani ambavyo ulikuwa umevizingatia? Nikamwambia ni vile tu alikuwa anapenda kupiga story na mimi na kunieleza kwamba mimi ananipenda, namvutia. Akawa ananiambia kwamba anaona kama mimi ni mke kwake. Akaniuliza ameshawahi kukufanyia nini? Yani toka mmekuwa naye nini amekufanyia? Pengine hata mimi Sijui labda kuna vitu labda amekufanyia vizuri zaidi ya hivi ambavyo mimi nimekuwa nikikufanyia. Nikamwambia hapana. Nikamwambia zaidi alikuwa ananipeleka sehemu tunakula chakula. Siku za mwanzo alikuwa ananipeleka tunaenda lodge, lakini baadaye akawa anasema hana hela, tukawa tunaenda nyumbani kwake. Akaniuliza kuna fedha zozote alizokuwa anakupa ambazo pengine ukasema huyu mtu amenisaidia viwili vitatu. Nikamwambia hapana, sio mtu ambaye alikuwa ananipa fedha. Mara nyingi alikuwa analalamika hana hela. Mimi nikawa najua huyu ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye tutatengeneza naye kesho maisha. Kwa hiyo sikuwa namtaka hela kwa sababu wewe ulikuwa unanipa. Kaka akaniambia kwa hicho ndicho kipimo cha mtu anayekupenda. Akaniambia au hujajua maana ya love? Yaani umri ambao umefika wewe hujajua nini maana ya love. Maana ya love ni sacrifice. Ni mtu ambaye anajitoa kwako. Anajitoa kwako kwa kila kitu. Upendo maana yake ni bila kuhesabu mabaya, uovu. Ngoja nikwambie, wakati mimi nimekutana na wewe hospitali, nilivyokukuta katika mazingira niliyokukuta nayo, niliumia sana, kwa sababu na mimi nimewahi pita kwenye mapito kama hayo, nilishakueleza.
Ripoti ya leo ubaoni.
Wakati ninaendelea kukusaidia, mtu mmoja alishawahi kuniambia, inasemekana wewe una nuksi, yani asili yako ni nuksi. Mtu yoyote anayesogea karibu na wewe anapata mabala. Mpaka wale madaktari wenzangu waliambiwa hiyo sentence, na mpaka watu wanakuogopa. Watu wangapi ambao wamekuwa wanakuogopa kule kwenu? Nikamwambia ni wengi. Ni kweli ni wengi, ni kwa sababu inasadikika una nuksi. Lakini ukizungumza kuhusu love, ni mtu kujitoa. Wakati wengine wanakukataa, wakati wengine wanakuona wewe hufai, wakati wengine wanasema usisogee karibu na sisi. Kwa sababu ya love, mtu anakusogeza kwenye maisha yake. Hiyo ndio maana ya love. Wakati wengine wanahofia kuharibikiwa mambo yao kwa sababu ya kukuruhusu wewe kwenye maisha yao. Love maana yake ni kuamini kwamba nitasimama na huyu mtu kwa mazingira yoyote, kwa changamoto zozote, kwa chochote kitakachosimama mbele yangu nitasimama naye. Hiyo ndio maana ya love. Umeshindwa kupima hata katika kipimo kidogo tu, kwa kupitia mimi ukajifunza kwamba maana ya love ni nini. Sasa nikawa namwambia kaka, na najua, lakini nikawa najua yule ananipenda pia, kwa sababu alikuwa anasema atakuwa na mimi. Kaka akaniambia atakuwa na wewe, lakini si kwa vitendo, kwa maneno. Nikamwambia ni kweli kaka, nimekosea. Na Penina anasema namjibu hivyo, lakini sielewi nini sentensi anayoniambia. Naona kama ni ngumu vile, sielewi. Ni kweli labda mimi sijafika kipimo cha kujua maana ya love, sielewi. Labda katika maneno ambayo kaka alini entertain moja kwa moja nikaingia naye kwenye mahusiano, sijui, sielewi. Na kaka kaniambia sawa, nawezaje kukaa na wewe Penina? Yani una mimba na mimba sio ya kwangu, ni ya mwanaume mwingine. Nitakuwa ni mtu mjinga sana. Nimekaa na wewe siku zote nikisema Penina anasoma, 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 anasoma. Unajua niko na marafiki zangu wananiambia unakaa na binti nyumbani mrembo, unasema mdogo wako na sio mdogo wako, na unakazana anasoma, anasoma. Nikijua usiruhusu kitu chochote katikati kikakuondolea ubora wa elimu ambayo unaitafuta. Lakini kumbe wewe unahangaika kwa ajili ya kutafuta love nje, na kati love iko ndani. Sasa nikabaki na shangaa, yani kaka anamaanisha kitu gani? Hizi sentensi anamaanisha nini? Akaniambia sawa Penina, mimi nilishajisacrifice kwako na nuksi zako na mabala yako. Siwezi kukuruhusu wewe uweze kwenda nyumbani na wakati bado hujajua mazingira ya nyumbani yapoje. Kaa hapa nyumbani, tutazame huko nyumbani kijijini kuna nani, na ukienda unafikia wapi. Kaa kwanza hapa, lakini tusimame kuhusu mambo ya shule, tusimame kabisa. Kaa lea mimba huku tukitazama huko nyumbani nini kinachoendelea.
Penina anasema sikuamini kabisa kama kaka amenipa nafasi nyingine mimi niweze kukaa hapa hata katika siku chache, huku tukiendelea kuwasiliana huko nyumbani tuweze kujua nini kinachoendelea. Nilipiga magoti na kumshukuru kaka. Nikamwambia kaka, mimi sijui hata niseme nini zaidi tu nakushukuru kaka kwa moyo wa upendo wa dhati ambao umenionyesha. Ninakushukuru sana. Akaniambia usijali, kuwa tuna amani. Basi toka hapo siku hiyo kaka alipoweza kunipa hiyo nafasi, nakumbuka kesho yake niliamka na kuanza kufanya usafi mule ndani, kufanya usafi chumbani kwa kaka, kufua nguo zake, kusafisha viatu, vitu ambavyo nimekuwa nikifanya siku zote. Nikafanya hivyo. Nakumbuka nikawa nimetengeneza juisi, anapenda juisi, nikawa nimeandaa chakula. Aliweza kurudi jioni. Aliporudi akakuta nyumba safi, kila kitu safi. Akaniambia nimeweza kumtafuta mtu kule nyumbani, nimeweza kumpa maagizo aende kufuatilia kule nyumbani kwenu. Nafikiri baada ya siku mbili hivi anaweza akatupa majibu. Penina anasema nikamwambia kaka sawa, nashukuru. Basi nikakaa hapo tena siku ya pili nikiwa nipo na ujauzito wangu japo unanisumbua, na kaka akaniambia itabidi twende hospitali. Nakumbuka siku ya kesho yake twende hospitali tuweze kufanya pia na vipimo na uweze kujua hali yako ipoje kwa ujumla. Nikamwambia kaka sawa. Kweli akaweza kunichukua tukaenda naye moja kwa moja mpaka hospitali, akaenda kunifanyia vipimo mbalimbali. Basi akanikuta sina tatizo lolote, sema tu ni hali ya ujauzito kuweza kunisumbua. Akaweza kunirudisha mpaka nyumbani. Akaniuliza unajisikia kula nini sasa? Nikaambia kaka tu chochote tu mimi nakula. Akasema mimi najua mtu mjamzito kuna vitu vyake anaweza kaa anapenda. Nikaambia tu napenda tu ugali, mboga tu za kawaida. Akaniambia sawa. Basi kaka aliweza kuniacha hapo na kurudi zake kwenye majukumu yake ya kazi. Nikawa nasema moyoni, hivi kaka amenisamehe au amefanyaje? Yaani mbona ghafla tu baada ya kumwambia kwamba narudi nyumbani, sijui amenionea tena huruma. Nikawa nawaza hivyo, lakini na masikitiko kwa sababu mambo ya shule ameniambia tunastopia hapo, sitaweza kuendelea. Lakini nikawa nasema Mungu atanisaidia, nikishajimlea mtoto wangu nikajifungua, mambo tu yataenda vizuri. Basi nikaendelea kukaa kwa kaka, lakini taarifa za kule nyumbani ambazo niliweza kupewa na kaka, kaka akaniambia kwa taarifa ambazo niko nazo hakuna taarifa yoyote ya kumhusu babako, mamako wala dadako, hazipo. Nakumbuka siku tulikaa kuongea na kaka, hivi kaka, kweli inawezekana hivi mama akawa yuko hai? Inawezekana kweli baba akawa yuko hai? Na vipi kuhusu dada? Hivi kweli inawezekana dada akawa naye yuko hai? Au hao ni watu ambao tayari walishakufa? Akaniambia inawezekana wote wako hai na inawezekana wote wakawa hawajaonana. Sasa hatujui kwa sababu bado hawajafika. Basi wewe utakaa hapa. Nikamwambia sasa kaka, itakuwaje sasa? Akaniambia kuhusu nini? Wala usijali, usijali kabisa Penina, wewe kaa tu. Basi Penina anasema kaka, kwa sababu alikuwa ameniaminisha ya kwamba nikae hakuna shida yoyote, basi mimi nikakaa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nakumbuka siku zikapita toka nimekuja kukaa kwa kaka, mpaka ukapita mwezi mzima niko hapa, ina maana na siku zinasogea na ujauzito nao ndo unazidi kusogea. Lakini kaka alikuwa hana uchangamfu kama ule wa mwanzo tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Anaweza akaa anakula chakula akala tuko kimya, apigi story na mtu, akaamka akaenda zake chumbani kwake akalala. Yani hana story, hana story kabisa. Basi nakumbuka siku hiyo kaamka zake asubuhi, ananiambia anaenda zake kazini. Nikamwambia sawa kaka, basi ungetoa na nguo niweze kufua. Akaniambia aha, sawa, wala usijali. Akawa ananiangalia. Nikamwambia mbona kaka unaniangalia hivyo? Akasema siku zinasogea eh? Nikamwambia yeye ni kweli siku zinasogea. Akanisogelea. Akaniambia unajua furaha yangu iliondoka siku zile nilivyojua wewe ni mjamzito. Nikajikuta napoteza furaha kabisa. Nikamwambia kwa nini kaka? Akaniambia ni ngumu sana kunielewa anachokisema. Na sijui kwa nini kwako imekuwa ni ngumu sana kunielewa. Nikamwambia kaka ungeniambia tu. Akaniambia huwezi kanielewa, na hasa katika hali ambayo uko nayo. Nikamwambia ungeniambia tu, mimi ningeelewa. Lakini akaniambia utaingia na kuweza kuchukua nguo. Nikamwambia sawa.
Kweli mimi nikaja nikatoa nguo za kufua, nikafua kama kawaida, nikaandaa kila kitu mpaka jioni nikaandaa. Lakini nakumbuka aliweza kunipigia simu, yani kakangu huyo hiari. Aliponipigia simu nikapokea. Akaniambia unafanya nini? Nikaambia tu nipo. Akaniambia vipi kuhusu ujauzito? Nikaambia naendelea tu vizuri, naendelea vizuri kwa kweli. Akasema ujisikii kuchoka, nitafute dada wa kazi? Nikaambia hapana, wala hamna haja ya mdada wa kazi, mbona mimi naweza tu kufanya kazi, na kwa nini kaka nikutie tena hasara? Akaniambia hapana, mambo ya kawaida tu. Akaniambia kwa hiyo kwa mfano sasa hivi mimi niko na wewe nalea hii mimba, alafu kuna siku yule mwanaume anarudi kwenye maisha yako, alafu anakuambia kwamba Penina mtoto wangu, au anakuambia Penina nilikosea, naomba turudiane, utaondoka na utaenda kwa huyo mwanaume tena? Nikamwambia kwa nini kaka unasema hivyo? Akaniambia nataka tuongee, nataka tuongee mimi na wewe uniambie. Nikamwambia kaka, yani hata sijawaza kama kuna siku huyo mtu anaweza akaja, kwa jinsi ambavyo ameweza kunikataa. Akasema wanaume wako hivyo, vipi siku akirudi anataka mrudiane, utaondoka na utaenda tena kwa huyo mwanaume? Basi katika mengi tuliweza kuzungumza kwa simu, nikamwambia kaka, lakini si unarudi? Akaniambia ndio narudi, narudi muda sio mrefu. Kweli niliweza kukaa na nikamgoja kaka mpaka akarudi. Kaka aliporudi akaniambia, unakumbuka mazungumzo ambayo nimekwambia kwa simu? Nikamwambia ndio. Akasema unaweza ukanijibu? Nikamwambia ndio kaka, naweza nikakujibu. Nikamwambia kaka, ukweli kabisa mimba ni ya yule kaka, lakini kwa matendo aliyonitendea siwezi kusema kama nikarudiana naye. Akaniambia na vipi mtoto akizaliwa? Mtoto akizaliwa utampa jina nani? Nikamwambia sasa mtoto akizaliwa sinabidi nimpe jina la babake, na vipi akija akitaka mtoto wake si utampa? Nikamwambia kwani kaka unasema hayo? Akasema naumia kwa sababu natunza ujauzito usio kwa kwangu, na natunza ujauzito ambao mwisho wa siku najua mtoto akizaliwa mwenye mtoto atakuja kumchukua. Sasa nikawa simuelewi kaka toka hapo, na nimeanza kutokumuelewa kaka toka mimi nimeanza kuwa na mahusiano na yule kaka na movement za kwenda kuonana na yule kaka, jinsi kaka anavyofoka. Lakini katika mafokeo yake kaka, yani anafoka kama kaka, lakini ni zaidi ya kaka, yani vile anavyokuwa anagomba na ananiambia kwamba furaha yake iliishia siku ile. Sasa nakuwa nashindwa kumuelewa, yani hasa anamaanisha nini. Ni kweli kaka amenisaidia na ni kweli kaka anajua ana upendo na mimi sana, lakini siku zote najua kaka ananiheshimu sana yani, na anapenda mimi siku zote niwe na mafanikio na niishi maisha ya furaha. Basi hakuwa na mengi ya kuweza kuzungumza. Aliniambia haya basi usiku mwema. Nikaambia chakula, akaniambia mimi sihitaji chakula, niko sawa. Nakumbuka kaka aliweza kwenda chumbani kwake kwenda kulala. Kaka nikajifikiria kweli, yani kwa nini kaka amekuwa akizungumza maneno kama hayo? Maana nakumbuka siku moja aliniambia, unajua maana ya love? Love maana yake ni kujitoa. Mtu anakuwa hana sababu, anasimama upande wako siku zote, na huyo ndio mtu ambaye anakuwa na love na wewe. Wewe unapima vipi mtu anakupenda? Ni kwa sababu anakutoa out? Ni kwa sababu anakuambia wewe ni mrembo? Hivyo ndivyo vipimo ambavyo unaweza kumpima mtu kwamba anakupenda. Upendo maana yake hata watu wote wakikukataa, mtu anakuwa upande wako na akijitolea mfano yeye. Nikasema sasa kaka, ina maana anavyojitolea hivi mfano, ina maana yeye ananipenda mimi. Lakini ni kitu ambacho kinakuja na kupotea, kwa sababu kuamini kama kaka anaweza akawa ananipenda mimi labda ni upendo wa mdogo mtu, lakini mapenzi sijawahi kuifili hiyo kwamba kaka anaweza akawa ananipenda hata siku moja. Kwanza kwa nafasi yake, mimi na yeye ni watu ambao naona tuko tofauti. Anajua maisha yangu ndani nje, na anajua mimi nimeambatana na nuksi na mabalaa, yuko anajua hivyo, lakini siku zote amekuwa yuko upande wangu. Penina anasema niliyawaza jioni hiyo, niliyawaza kweli mambo hayo jioni hiyo niliyawaza, na nakumbuka pakapambazuka, nikamwambia kaka ni bora tungekaa tuongee. Akaniambia kuhusu nini? Nikaambia kuhusu mimi na kwa ujumla tu mambo yote tu tuweze kuzungumza. Akaniambia mimi nawahi kazini kwa sababu muda umeenda. Na Penina anasema kweli kaka alienda kazini, na jioni alinipigia simu akaniambia basi tutakuwa na muda leo wa kuzungumza, kwa hiyo naomba uniandalie juice. Nikamwambia sawa. Na kweli kaka najua anapenda sana juice, na mimi sikio nikaandaa juice. Basi tukawa tunapiga stori za hapa, nampigisha stori za hapa, na yeye ananiuliza maswali mawili matatu. Na Penina anasema basi mimi nikawa nimekaa hapo Na kunywa juisi ambayo tumetengeneza na mambo mengine yanaendelea. Na Penina anasema basi baada ya kunywa juisi, kula chakula, baada kama ya masaa 2 hivi nikaanza kujisikia kama kijasho fulani hivi kinatoka kwenye mwili wangu, yani kijasho cha uchovu fulani. Nikawa namwambia kaka, sijisikie kama vizuri. Akaniambia ni nini? Nikamwambia najisikia joto fulani hivi sielewi. Akaniambia nini? Nikamwambia yani nasikia hata tumbo lina ni bana ni bana, ngoja kwanza nikapumzike. Penina anasema nimeinuka pale naenda zangu chumbani. Nimefika chumbani nikaanza kusikia hali ya tumbo haiko sawa. Nikaanza kusikia hovyo kadri muda unavyosogea. Sikujua hasa nimepatwa na nini. Penina anasema haya akishare nasi katika safari ya maisha yake. Nini hasa Penina anataka kutueleza kwa mdogo mdogo hivi ambavyo tunaenda, kwa udogo udogo hivi ambavyo tunaelezana, ili tuweze kuyasikia hatua kwa hatua na kujifunza.
TikTok, Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.